Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mtazamaji, mfuatiliaji mzuri wa masomo yetu katika channel hii pendwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Ni siku nyingine tena Bwana ametupa ujumbe. Tuliwahi kuleta huu ujumbe, lakini bado wahusika yamkini bado hawajauelewa au haujawafikia wengi, lakini Bwana anatutaka tuseme, paza sauti, piga kelele, mjulishe Yakobo dhambi yake na Israeli makosa yake. Kwa hiyo tunaporudi, basi tunarudi kwa namna ya kusisitiza, labda ni kufundisha kwa upana na kwa maombi pia, ili wengi ambao wako kwenye hilo kongwa wapate kuondoka mikononi mwa adui. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribishe sana katika somo letu zuri ambalo leo tutazungumzia ni part 2 au awamu ya pili. Tutaifundisha ili watu wengi waweze kufikiwa na ujumbe huu na hata kuweza kuuelewa kwa upana. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wakati na saa hii tena. Tazama, umenipa kibali, nami tazama niko mahali hapa na ninakusihi sasa, vile ulivyonifundisha nipe kusema na wanafunzi wa Kristo. Asante kwa sababu hautawacha kuwa wasikiaji tu, bali utawafanya kuwa watendaji wa neno lako. Tunajifunika kwa damu yako thamani, tukiomba maongozi yako kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Amen. Leo naomba tukumbushane tena kupitia somo hili fupi kusema wewe unayetoa pesa kwa ajili ya ibada za wafu, ibada za marehemu, kwa tumaini kwamba una uwezo wa kumsaidia ndugu yako baada ya kumaliza maisha haya na kutoka katika mwili kulala mauti, basi elewa ni wazi kwamba jambo la kwanza unapata hasara, unaibiwa pesa yako, una uwezo wa kwenda kudai. Lakini jambo la pili baya linalokutokea wewe ni kwamba unapofanya ibada za marehemu tu, jina lako linaandikwa katika kitabu cha hukumu. Shetani anakuandika haraka sana kwamba huyu ni muasi, amemwasi Mungu, Mungu amekataza ibada za wafu, yeye anazing'ang'ania. Kwa hiyo shetani anakuwa na uhalali na wewe, kwa hiyo anaandika jina lako, nawe utakwenda kuchoma moto. Naomba niseme sana na wale wa Kristo wa dini, usije ukafikiri unachokifundishwa kwenye dini ni kweli ya Mungu. La hasha. Kweli ya Mungu ni neno la Mungu hili. Kwa hata sasa ninatamani tusome pamoja. Mungu amekataa, amekataza ibada za wafu. Hataki. Sio Mungu aliyeanzisha, ni shetani amepenyeza mahali mahali mpaka imekubalika kazi yake, na wewe unayefanya unaenda kuchoma moto. Usifikiri utajitetea kwa mgongo wa dini, la hasha. La hasha. Ndio maana katika Matendo 17 anasema Mungu amekupa akili, halafu alikupa siku za kuishi ili upate kumtafuta yeye, hata kukupapasa papasa, japokuwa hayuko mbali na kila mmoja wetu. Kwa hautajitetea kwamba mimi ni dini yetu iliruhusu, la hasha. Wewe uliacha kumsikiliza Mungu ukasikiliza mafundisho ya dini yako, umepotea milele. Ni heri yake mtu yule ambaye atasikia neno la kweli leo, atabadilisha njia yake. Ukiona dini inaenda kinyume na neno la Mungu, ujue hiyo ni safina ya shetani inayokokota maelfu ya roho na kuzipeleka jehanamu. Ingekuwa ni ya kweli, ingekufundisha kweli yote. Hata ukiona mtumishi yote anahubiri uongo kinyume na neno la Mungu, ujue huyu sio mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa shetani. Hata kama amevaa suti, hata kama amevaa mavazi meupe, hata kama anaongea kwa upole, huyo ni wa shetani. Maana Bwana Yesu alitufundisha katika Yohana 3:34, yeye aliye mtumishi wa kweli wa Mungu hunena kweli, huyanena yaliyo ya Mungu, hawezi kukuhalalishia dhambi kusema huyu ni mtumishi wa Mungu. Naomba watu wafunguliwe masikio rohoni, watu wafunguliwe macho rohoni, waliotembea katika giza kuu, nuru ya Injili ikawazukie. Ni wakati na majira vinafika mwisho. Kwa hiyo elewa, unaibiwa pesa yako, lakini afadhali kuibiwa kwa pesa. Mmoja akasema, mkiibiwa pesa na nini iko lazima, lakini sio roho yangu, ila ni dhambi. Mungu amekataza ibada za wafu. Kuna mara mbili, kuna watu wanawaomba wafu ambao sasa ni wao wanaamini shetani anavaa wasifu, mapepo yanavaa sura za mababu na mabibi zao, na wanawatokea watu wao wakijitambulisha kama ndio wao, ndio wanaita mizimu. Kwa watu wanapoenda kwenye matambiko, kwenye ibada za makaburi, wanaabudu mizimu, ni mapepo, sio ndugu yako.
Kwa hiyo kuna kuwaombea na kuwaomba, na tutaona leo maandiko yote mawili, tukianza na Kumbukumbu la Torati sura ya 18. Anasema utakapokwisha kuingia katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano machukizo ya mataifa. Wewe sasa, ikiwa wewe ni Mkristo, basi usiishi sawasawa na watu wasiomjua Mungu, watu wasiomcha Mungu. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanao au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao. Kutazama bao ni kupiga ramli. Umeibiwa, unaenda kwa waganga kuagua, hutakiwi. Wala mtu atazamaye nyakati mbaya, kuvizia, labda kuiba, au unavizia wasichana wapite mahali kwa ajili ya uzinzi, au wavulana wamepita. Na siku hizi wanawake ndio wanawawinda wanaume, wanavaa vipedo, wanavaa sio na nini, wanakwenda ili wanase roho za wanaume. Wala mwenye kubashiri. Kubashiri ni kubeti. Kubeti ni dhambi, kubeti ni dhambi. Okay. Wala msihili, wala mtu alogai kwa kupiga mafundo. Hata kutamka maneno ya laana kwa mwenzako huko ni kuloga, ni uchawi. Wala mtu apandishaye pepo. Kuwa tu na mapepo, hata kama wewe ni mwema sana, unaenda kwenye dini yako ila una mapepo, hautaingia mbinguni. Jambo jingine nasema wala mtu yes, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kwa hiyo hapa naomba unaombea ni yote ni sawa. Kwa hiyo ibada yote ile ya kuomba wafu, na hapa anaendelea anasema kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Sasa kwenye kitabu cha Ufunuo 21:8 anasema yeye atendaye machukizo hataingia mbinguni hata mmoja. Kwa hiyo tujitahidi sana, uwe mtu wa dini ambaye umeaminishwa ibada za marehemu zinaokoa, umedanganywa, nenda hata kadai pesa yako, halafu acha kuamini uongo, utachomwa moto. Kumbukumbu la Torati 18 kwanzia ule mstari wa 11, mtu anayewaombea wafu au unawaomba wafu msaada, unafanya dhambi mbele za Mungu. Kwa hiyo ibada za marehemu, ibada za wafu ni dhambi. Wewe ambaye utaendelea kushikamana na mafundisho ya dini yako, endelea kukomana tai, kufa na tai shingoni, ili ukachomwe moto vizuri. Lakini heri yake mtu yule ambaye kwa ujumbe huu atabadilisha njia zake, atatafuta sasa njia ya uzima ile iendayo mbinguni. Lakini kwa mafundisho potofu, imani yote ikikufundisha mafundisho potofu, maana yake ni imani potofu. Imani potofu, mtu aliye chini ya imani potofu hakuna atakayeingia mbinguni hata mmoja. Sawa na wale walio chini ya manabii wa uongo, sio kukanyaga mafuta, kuziana mafuta 200,000 na kubaguana na kufanyana makufuru mengine, hawataingia hata mmoja. Fanya vituko, fanya sarakasi, ni hapa duniani, lakini hakika hataingia hata mmoja. Lakini pia unaweza tukasoma kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya, Isaya sura yake ya 8. Isaya yuko wapi? Isaya sura ya 8. Isaya na kutafuta Isaya sura ya 8 mstari wake wa 20 anasema hivi, au wa 19. Na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Kwa hiyo kwenda pia kwenye mizimu na kutambika kuomba msaada nako pia kwa mujibu wa Biblia ni dhambi. Kwa hiyo usiende makaburini kwa ajili ya kuwaombea marehemu au kuwaomba chochote, ni dhambi. Na sikudanganye mtu wewe, kama una huruma, Biblia inasema muombee ndugu yako kabla hajafa. Akisha kwisha kufa hauna namna ya kumsaidia. Kwa hata kusema kuna sadaka zinamuokoa marehemu na kumtoa sehemu imebuniwa kuitwa toharani na kumpeleka sehemu ya nzuri ni uongo wa Ibilisi. Aliye na ujasiri basi atuambie wapi iko toharani na wapi katika kanisa la Kristo toka mwanzo wa kanisa wapi waliwahi kufanya ibada za wafu. Na ingalikuwa ni kweli basi zingefanyika bure. Kwa nini unatozwa? Na tukajifunza hata juzi tulikuwa tunasisitiza sana, tukasema kama ingalikuwa ni kweli basi Mungu, manake mtu tukimwombea mara moja basi ingekuwa nini? Tayari Mungu ameshamtoa sehemu hiyo ya mateso iliyobuniwa kuitwa toharani kupelekwa mbinguni. Tusingeambiwa tumuombee tena. Lakini huku utasikia muombeeni na kusanya labda siku ya maziko yakapatikana shilingi 20,000. Watamwambia jamani, 20,000 ni kwa ajili ya ibada kadhaa. Baada ya hapo tunasisitiza ndugu na jamaa na marafiki muombee marehemu toharani. Na baada ya mwaka tena, kila mwaka unasisitizwa Maana tuseme Mungu amekuwa kama mtekaji, anapenda pesa, leo anampeleka sehemu nzuri, anaona anatamani hela nyingine, anamrudisha tena toharani tena, halafu nataka utoe tena hela nyingine ili arudishwe hiyo, anacheza kwa mchezo Mungu. Tukaona la hasha, ni uongo wa Ibilisi. Lakini pia tukasema Yesu Kristo alikuwa ni Mungu, alijua hakuna kitu kinachoweza kuleta wokovu kwa mwanadamu isipokuwa damu yake ya thamani. Angalijua hivyo asingalikufa msalabani. Yaani wewe ambaye unakubali leo shilingi 2000 inampeleka ndugu yako kwenye uzima wa milele. Au mwingine nikamkuta ameandika kitu kama msasa, anasema mtu yote atakaye kufa amevaa ule mdari wenyewe wanaita sijui wanaita skaplali, kwamba hataenda jehanamu kamwe, ataenda mbinguni. Hii ni ahadi ya mama yetu Bikira Maria. Sio kweli, ni uongo. Hivyo vitu vyote shetani amevileta kwa ajili ya kumpumbaza mwanadamu. Yesu sio mjinga afe msalabani kama shilingi kile kinauzwa shilingi 1000. Kama shilingi 1000 na uwezo wa kumpeleka mtu mbinguni, Yesu ni mjinga kiasi gani hata afe msalabani? Naomba nikusihi sana wewe unayenisikia. Mtu hakombolewi kwa fedha wala dhahabu. Tunasoma pia Petro. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, anasema kumbukeni kwamba mlikombolewa sio kwa fedha wala dhahabu, vitu vinavyoharibika, bali tunakombolewa kwa damu ya thamani, damu ya mwanakondoo Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima mtu aamini, kwa sababu hiyo damu inaleta ondoleo la dhambi kwa nguvu ya imani ndani ya mtu muhusika, sio mtu nje na muhusika. Kwa lazima umwamini Yesu Kristo, umkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utubu dhambi ili damu yake iliyomwagika msalabani ifanye ondoleo la dhambi yako. Sasa sikiliza, ukiingia YouTube andika asema hakuna hukumu ya jehanamu. Lakini huku huyo huyo anawaambia wanawasisitiza walio chini yake kwamba wasisitize waumini watoe pesa kwa ajili ya kuwaombea ndugu zao wanaoteseka. Sasa kama hakuna mateso, hizi hela zinachangwa kwa ajili ya kuwatoa watu kwenye mateso gani tena? Kwa hiyo njia ya Mungu ni fupi. Naomba ufunguliwe macho wewe ambaye umeenenda kwenye giza karne na karne ukijiona ni Mkristo. Mkristo ni mtu anayefundishwa kweli. Mkristo ni mtu anayemwabudu Mungu katika roho na kweli, hapingani na neno. Ndio maana Yesu akasema si wote wanaoniita Bwana Bwana wataingia mbinguni, ila wale waliotenda mapenzi yangu. Mapenzi ya Mungu ni neno, tunayajua kwenye neno lake. Tenda sawa sawa na neno lake. Na hilo limetokana na ule uongo. Hebu tusome Zaburi ya 49. Naona hali ya hewa inazidi, video yangu inaanza kucheza cheza kwa sababu ya mwanga. Lakini tusome Zaburi ya 49 ule mstari wake wa 7. Anasema hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake, maana fidia nafsi zao ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele. Biblia hii hapa inasema hakuna mtu anayeweza kumkomboa ndugu yake. Kwa kama unampenda ndugu yako, msaidie kabla hajafa. Akiisha kwisha kufa, amelala mauti, huwezi kumkomboa roho yake kama alistahili kwenda jehanamu. Haiwezekani. Na hukumu ya Mungu ni hukumu ya haki. Unapotoa shilingi 2000, maana unamfanya Mungu anapenda rushwa. Alisaliti neno lake mwenyewe, maana amesema waovu, waasherati, wazinzi, wafilaji hawataingia. Sasa leo mtu ametoka kwenye jumuiya walioruhusu ufilaji, Mungu atamruhusu aingie mbinguni? Haiwezekani. Kwa hiyo leo Mungu asahau neno lake kwa sababu ya shilingi 2000, kwa sababu ya shilingi 5000. Anasema roho ya mwanadamu ina gharama kubwa, sio shilingi 2000, sio dhahabu, uthamani wake sio sawa na fedha. Ingalikuwa ni fedha, basi matajiri wasingekuwa hata wanakufa. Kwa naomba nikusihi sana wewe Mkristo popote ulipo duniani, ambao umepumbazwa ukaaminishwa ya kwamba wewe ukifa au ndugu yako aliyekufa kwa kufanya kwako ibada, kutoa sadaka, kufanya ibada za wafu, basi ndugu yako ataenda sehemu nzuri. Hilo ni fundisho la uongo, ni shetani ameliingiza duniani ili kupumbaza wanadamu, kuwafariji katikati ya dhambi. Ni kama vile shetani alivyomwambia Eva, Mungu amekwambia nini? Akamweleza, akasema muongo, wewe fanya tu, hautakufa. Anamfariji akosee, halafu katikati ya dhambi anajaribu kumpa faraja ya uongo. Ndivyo ilivyo shetani hata sasa, anawapumbaza Wakristo. Mkristo ataacha sasa kuishi maisha matakatifu, ataacha kupambana kuacha dhambi, kwa sababu anajua nikifa ndugu zangu wapo wataniombea, hawatakosa 2000. Nauli ya daladala ikutoe wewe. Kama Yesu angalijua leo nauli ya daladala inampeleka mtu mbinguni, Yesu ni mjinga kiasi gani afe msalabani? Yesu sio mjinga.
Anasema nalijua damu za mafahari, mbuzi na wanyama hazitoshi, hazikukupendeza, lakini nimekuja nami nimeandikwa kwenye kitabu chako nipate kuyatimiza mapenzi yako. Ndio maana alikufa msalabani tukombolewe. Tunakombolewa kwa damu ya thamani kuu, damu ya Yesu, sio ya mbuzi, sio ya ng'ombe, la hasha, ni damu ya Yesu pekee ambayo ilimwagika mara moja. Ndio maana katika Ibrania 9 anasema ni kama vile wanadamu walivyowekewa kufa mara moja na baada ya kifo ni hukumu. Yesu naye alikufa mara moja na atakuja tena kwa wale wamngojeao kwa wokovu. Kwa hiyo watakaowajia kirafiki Bwana Yesu ni wale wanaomsubiri wakati huo wako ndani ya maisha ya wokovu, sio dunia nzima. Wengine watasikia tu, watashangaa tu, wengine hawapo na nini na mabadiliko yatakayotokea. Lakini wale waliompokea Yesu Kristo, waliozaliwa mara ya pili, waliobatizwa kama Yesu alivyobatizwa au sawasawa na Biblia, Mathayo sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, na waliishi maisha matakatifu, hao ndio watakaoingia, sio wa dini, sio Mkristo dini ambayo unaenda kufanya ibada za marehemu, la hasha. Umeibiwa pesa zako, lakini sio pesa zako tu, hata na nafsi yako na akili zako na roho yako, mwisho siku ya mwisho utaenda kuchomwa moto jehanamu. Heri yako mtu, ikiwa ni wewe utaamua leo. Roho Mtakatifu atakufundisha zaidi ya hivi unavyosikia, ili uweze kujua kweli yake na kuelewa na kuiacha njia ya mwongo. Mkimbie shetani sasa, kimbia hukumu ya jehanamu sasa. Hakuna nafasi nyingine ambayo utapewa kwa ajili ya kukimbia hukumu ya jehanamu, bali ni sasa. Ndio maana Biblia kwa Wakorintho wa kwanza 6:6 kuanzia mstari wa pili anasema saa ya wokovu ni sasa. Huu ndio wakati wa kumkimbia adui. Huu ndio wakati wa kukimbia mafundisho potofu. Huu ndio wakati wa kuwakimbia manabii wa uongo. Naposema manabii wangu, watu wanafikiri ni wale watu wanaovaa masuti wanaopola na nini, la hasha. Mtu yeyote ambaye anaonekana ni kiongozi kwa wengine kwa mambo ya kiroho, anayeleta uongo, anayefundisha watu wake uongo, huyu ni nabii wa uongo. Kwa hata wale watu wa dini, elewa sana hicho kitu. Mtu anahalalishia ushoga bado mnafikiri ni mtumishi, si mtumishi wa Mungu. Anafuta neno la Mungu, mnasema mnaendelea naye, si mtumishi wa Mungu. Yesu Kristo alisema mtu yote asiongeze chochote, asipunguze chochote. Angalikuwa mtumishi wa kweli wa Mungu angalimtii alichokisema Bwana Yesu. Hata Roho Mtakatifu mwenyewe Yesu alisema akija hata twaa ya kwake, bali ataleta yale ambayo Bwana Yesu ametuletea. Kwa hiyo Zaburi ya 49 mstari ule wa 7, hata kama umetoa miaka mingi unaweza ukatumia huu mstari kwenda kudai pesa zako, tena kwenda hata kushtaki kwa nini umeabudishwa mizimu, kwa nini umeabudishwa, umetendeshwa dhambi. Maana ni shetani anajua bila dhambi nyingine mtu mmoja mmoja hafanya, ameamua kuziingiza kwenye imani za watu ili akamate mabilioni ya watu kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo mtu yote asije akakudanganya kwa elimu yake ya bure. Hata kwa habari ya wazo la toharani, toharani halipo, ni uongo wa shetani ulioingizwa kwa ajili ya kuwapumbaza watu. Hakuna mahali panaitwa toharani, ila tu walikaa vikao wale watu wa njia ile, wakakaa kikao wakasema hivi, Mungu si ndio anampenda sana wanadamu na ndiye aliyemuumba? Baada ya kuona wanadamu wote wanatenda dhambi, wakasema hivi, atamteketeza kweli mwanadamu? Na kama atamteketeza, hiyo kuzimu ni kubwa kiasi gani? Mbona karibia dunia nzima utaenda kuzimu? Basi akasema haiwezekani, Mungu sio katili kiasi hicho. Tuambie watu wetu kuna mahali panaitwa toharani. Kwa hiyo watu waishi wanavyoweza, watoe michango, wahudhurie dini, lakini wakifa tukiwaombea, basi Mungu atawasamehe na wanaenda sehemu nzuri. Hakuna kitu kama hicho. Hebu tukumbuke, aliyeangamiza Sodoma na Gomora alikuwa ni Mungu au ni shetani? Aliyeleta gharika ya Nuhu alikuwa ni Mungu au ni shetani? Ukifahamu alikuwa ni nani, basi ikusaidie kujua tabia za Mungu. Mungu ana tabia kubwa mbili. Ni Mungu wa rehema sana. Anasema nina warehemu maelfu kwa maelfu wanipendao na wanijiao. Wewe ukimpenda Yesu utalishika neno lake. Neno lake linakataza usifanye ibada za marehemu. Usipige goti kwenye makaburi. Wewe unayejiita Mkristo, usiende kuchukua chetezo mnaenda kwenye kaburi la kwanza hadi la mwisho. Ni ibada za machukizo, ni ibada za mizimu, utaenda kuchomwa moto. Halafu jambo la pili, tabia pili ya Mungu ni Mungu wa haki. Kwa kuwa amekataza kwenye neno lake. Hata ukisoma Mathayo 32:31 anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mimi Mungu, sio Mungu wa wafu. Kwa hiyo Mungu hana kikao tena na mtu akishakwisha kufa kwamba amemkosea kumhukumu, kwa hiyo si tutoe shilingi 2000, anarudi tena kuangalia hukumu yake vizuri, aende tena akamtoe sehemu fulani, ampeleke sehemu fulani. Si kweli. Mungu ni Mungu wa haki na hukumu yake haina wakili. Kwa hiyo usipumbazwe tena, ewe Mkristo mahali popote. Ndio maana hii injili, Mtume Paulo anatuambia injili yetu haijasitirika, imefichika kwa hao ambao Mungu wa dunia hii amewafumba, ametia giza, ametia ganzi kwenye mioyo yao ili wasiamini kweli, wauamini uongo ili wakachomwe moto. Kwa hiyo usiwe wewe.
Acha wengine waende jehanamu kwa ujinga wao, lakini usio wewe uliyesikia hii video. Mimi ninakusihi sana kupitia comments tuwasiliane, tunaweza tukajifunza zaidi na zaidi, tukajengana na hata mwisho wa siku tukaambizana nini tufanye ili kuweza kurithi ufalme wa mbinguni. Naitwa Mwalimu Chris Deogratias. Ninazidi kusisitiza sana, wewe ambaye umeaminishwa, unajua unawapenda sana ndugu zako, unawapenda sana babu zako, unapenda sana bibi zako, lakini msaidie ndugu yako akiwa hai. Ndio sawa na mfano yule tajiri Lazaro. Hao watu wangekuwa na uwezo wa kuwasiliana nao tena, wangekuwa na uwezo wa kufanya mabadiliko, basi yule mfano wa tajiri angepewa nafasi. Lakini aliambiwa huko huko duniani wako Musa na manabii, wasipowasikiliza hao basi wamekwisha, na wenyewe watafika mahali kama pale. Kwa hiyo naomba nikusihi sana wewe uliye hai sasa hivi, mtu wa dini asije akakudanganya mtu, kuna wokovu baada ya kufa. Tumesoma hapa Ibrania 9:12, baada ya kifo ni hukumu. 9:27, baada ya kifo ni hukumu. Hakuna nafasi ya matengenezo, wala asikudanganye mtu labda kwa watu. Wewe mwingine sasa, huyu mtu ameumwa sana, jamani, atakuwa Mungu ameshamsamehe. Ah, huyu aliyesaidia watu wengi, angalia watu amezikwa na watu wengi, angalia watu wanavyomlilia. Hiyo yote haisaidii. Ni kama vile hakimu akimhukumu mtu, ndugu zake watalia, lakini hawezi kubadilisha hukumu. Hata akaleta pale mama wajawazito wangapi, sio anasema jamani, mimi msinifungu sana na wanawake wengi wajawazito, haitabadilisha hukumu. Hata kama ni hakimu ni ndugu yake atalia machozi, lakini kwa kuwa iko sheria haibadilishi. Kwa hiyo tabia ya pili ya Mungu ni Mungu wa haki. Akisema wanaoabudu mizimu, wanaofanya ibada za wafu wataenda jehanamu, elewa wazi, wewe unaipiga goti mbele ya kaburi la mzazi wako, sio la nani unamuombea. Wewe unafikiri unampenda, wewe unaona ni tendo zuri, unasema tunaenda kufagilia makaburi, nenda fagilia, lakini siku ya mwisho utafagiwa wewe kwenda jehanamu. Huu ndio ujumbe ambao tunasisitiza kurudia, kwa sababu mabilioni ya watu, wengine sio walevi, wengine sio washirikina, wengine sio wauaji, wanaishi maisha ya kujitunza, lakini kwa dhambi hii shetani amejipatia roho za watu wengi sana. Unapojiunga kwenye jumuiya kama imani, wote mnahalalisha imani, ibada za marehemu, manake wote mnakataliwa mbele za Mungu. Kwa hiyo kimbia wewe uliosikia huu ujumbe ili uiponye nafsi yako na moto wa jehanamu. Asikudanganye mtu, kuna mahali panaitwa toharani, utaingia kwa muda. La hasha. Sikiliza, Bwana Yesu anasema Mathayo sura 25 na 26, watakitupwa jehanamu watakuwa huko milele na milele. Hata ingia YouTube, angalia ile video yule mkuu wa dini anasema hakuna hukumu ya jehanamu. Soma na hiyo Mathayo 25 na 26, lakini pia na Ufunuo sura 21 na ile 20, utaona ni mwongo. Ingekuwa wakati wa Torati, ukweli ni kwamba tungempiga mawe mpaka afe, lakini kwa kuwa Agano Jipya kulipa kisasi ni haki ya Mungu, kuhukumu ni Mungu mwenyewe anahukumu. Basi anasema mbingu za sasa na nchi zimehifadhiwa kwa neno hivi hivi, kwa ubaya wake, kwa lile neno la ahadi hata siku ya hukumu. Kwa hiyo siku ya hukumu ndio utaona viongozi wako wa dini waliokudanganya watachukua nafasi gani. Lakini sasa mimi naongea na wewe, naomba uiponye nafsi yako. Yesu alisema heri mtu yule atakayeamini pasipo kuona. Ninakusihi, amini leo, badilisha njia zako leo. Hauna nafasi, hautapata nafasi tena. Ukisubiri mpaka siku utakapokufa ili uone, utaona, lakini wakati tayari utakuwa tayari ni mtu wa kwenda kuchomwa moto, haitakusaidia. Ndio maana Waswahili wakasema usipime kina cha mto kwa kutumbukia wewe mwenyewe, bali tumia hata kijiti. Kwa hiyo ni wakati wako sasa wa kukimbia jehanamu. Naomba nikusihi sana, haijalishi umeshiriki ibada za wafu miaka mingapi, haijalishi umetoa sadaka kiasi gani, omba toba na rehema mbele za Mungu. Jitenge na sadaka zote za wafu ulizowahi kuzitoa. Ukiamua kwenda kudai ni wewe, lakini Zaburi 49 mstari wa 7 itakupa uhalali wa kudai pesa yako kwamba umeibiwa, kwa maana hakuna mtu anayekombolewa kwa kutolewa sadaka na mtu mwingine. Tunakombolewa kwa kumwamini Yesu Kristo, kumkiri kwa vinywa vyetu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Baada ya hapo kubatizwa kama yeye, sio ubatizo wa vikombe, sio ubatizo wa visima, sio ubatizo wa bakola, ni ubatizo ule wa maji mengi. Mtu mzima anayejua jema na baya, aliyetubu dhambi ndipo abatizwe, aliyeamini na kutubu ndipo abatizwe. Kama ulibatizwa tofauti na hapa, wewe haujabatizwa. Nenda tafuta imani ya kweli, batizo. Usiposikia maneno haya sasa, kwa kuwa uko katika wakati wa amani, utayaelewa siku ukiwa umetupwa katika moto wa jehanamu. Lakini hatutamani ufike huko. Mimi nikusihi sana, badilika leo, badilisha mtazamo wako, epuka kabisa ibada za wafu.
Ni utapeli, ni uongo wa Ibilisi, ni namna fulani tu. Ingelikuwa ni kweli isingalitozwa pesa. Pesa ya nini kama ni kweli inafanyika huduma? Kwa hiyo ni mradi kama miradi mingine. Kwa hiyo mwenye akili basi tumia akili zako vizuri. Wewe mwenye macho basi ukaone sasa, na wewe mwenye masikio ya rohoni basi sikia ujumbe huu ambao Bwana ametupa kibali tuweze kusema na wewe. Nikutakie usikilizaji mwema wa vipindi vyetu. Usikose kusubscribe channel yetu, lakini vile vile usiache kushare video hii kwa wale Wakristo wa dini ambao bado wana imani za kuombea marehemu, kuombea wafu, na wameaminishwa ya kwamba wakiombea ndugu zao marehemu wanawasaidia kutoka sehemu nzuri kwenda sehemu mbaya. Huo ni uongo wa Ibilisi. Aliye na maandiko ya kibiblia anaweza kupitia comments tukajifunza kwa pamoja, pengine tukawa hatujajua ukweli, lakini Biblia itoka Mwanzo hadi Ufunuo inakataza ibada za marehemu. Wakusikia sikia, wakushupaza shingo shupaza shingo. Tuko hapa kuamua wapi roho zetu ziwe baada ya kuondoka katika mwili huu, aidha jahannam au paradiso ya mbinguni. Hakuna mahali panaitwa toharani. Huo ni uongo wa Ibilisi. Ukimbie uongo leo upate kuiponya nafsi yako. Bwana akubariki sana. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribisha sana katika chaneli yetu Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Usikose kusubscribe, usikose kushare kwa ndugu jamaa na marafiki wengi uwezavyo, lakini vile vile usikose kulike. Bwana akubariki, Bwana akutetee. Ikiwa ulikuwa kwenye hiyo imani unatamani kutoka, Bwana akupe ujasiri, Bwana akaseme nawe kwa namna ya kipekee. Kila nila iliyokushikilia, kila kongwa uliloveshwa, kwa jina la Yesu linaenda kukuachia. Ninaachilia roho ya ujasiri kuanzia sasa, ukatembee katikati ya nuru na mwanga ule utokao katika kiti cha enzi cha Mungu ukakuangazie, ukafungue macho yako ya kiroho na masikio yako ya rohoni yakaendelea kusikia sauti ya Mungu, na ukapate kutoka katika njia ya mauti na ukaanza sasa kutembea katika njia ya uzima ielekeayo Sayuni, sawa sawa na Zaburi ya 84 ule mstari wa 4, wa 3 na kuendelea. Bwana akubariki, Bwana akuinue, Bwana akutetee. Shalom, shalom.